Wiki moja iliyopita, vijana wawili Abdul Ado Abdillahi na Aziz Yusuf walitoweka makwao majira ya adhuhuri. Familia zao zilipiga ripoti katika vituo tofauti vya polisi, lakini walipokea simu wiki moja baadaye kuambiwa kuja mjini Murang'a kutambua miili iliyopatikana katika mto Maragua. Miili mitatu ilipatikana katika mto huo na miwili kati yao ilikuwa ya Aziz na Abdul.
Ni baadhi ya mili tu. Kuna mwili mmoja uliosalia ambao hujulikani ni nani mwenyewe. Mwili ni wa kiume, mtu ambaye ana alama za kunyonganyongwa na maumivu mengine, majeraha ya mwili. Na ni baadhi ya mili tu ambayo imeweza kuibuka, kutokezea, kuonekana katika sehemu mbalimbali nchini.
Mwili huo mwingine haujatambuliwa. Kwa mujibu wa mwanaharakati Alamin Kimathi, miili hiyo ilikuwa na alama shingoni, huenda kuwa waliuawa kwa kunyongwa na miili yao kutupwa katika mto huo.
Ni baada ya kuwa jamaa walitoweka, na mara nyingi wanasemekana kuwa walionekana mara ya mwisho wakiwa na watu ambao walionekana kama watu wafanyikazi wa idara za usalama.
Wametaka maafisa wa polisi kufanya uchunguzi wa kina kubaini ni kwa nini vijana wengi wa asili ya Kisomali hutoweka na kupatikana wakiwa wameuawa. Diana Rose, QTV.